Askari ambaye tupo naye siku nyingi barabarani, tunamuona siku nyingi tukiwa kazini kwetu. Yaani kwa ufupi ni mtu ambaye tupo naye kazini kwetu, ni naye ni sehemu ya kazi yetu, kwa sababu muda mwingi tupo naye barabarani, tunamuona muda mrefu sana. Afande Marcus bwana, kwa kiasi kikubwa sana kwenye eneo hili la Kitonga anatusaidia sana kwa kiasi kikubwa, japo ni sehemu ya majukumu yake anachokifanya, anatekeleza majukumu yake, lakini kwa kiasi kikubwa anatusaidia sana, kwa sababu muda mwingi yuko eneo hili la Kitonga, yuko around muda mwingi sana, yuko around eneo la Kitonga. Anapambana sana na kunasua nani vicheche vya barabarani, gari mbovu. Alafu ni mtu ambaye, yani ni mtu kwa ufupi ambaye yuko fair kwanza, kwa sababu akikuta vicheche barabarani mwepesi kujitahidi kufanya majukumu yake ya kukwamua magari mabovu, kuondoa vicheche barabarani. Ni mtu ambaye ni mwepesi sana kufanya majukumu yake kama haya. Mchango mkubwa sana wa Marcus kutusaidia kumaliza huu mlima kwa haraka ni pale anapofanikisha kunasua magari mabovu barabarani, kuyaondoa. Alafu saa nyingine hata kama sio gari mbovu, akikuta tu mtu ambaye anaenda taratibu, Marcus ni mwepesi kuangalia usalama wa mbele, usalama wa nyuma na kukuruhusu ambaye una uwezo wa kwenda uende, uondoke. Anakuita bwana twende, unakuta yuko ubavuni mwa gari yako, anaangalia usalama wako mbele, bwana twende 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 mbele, kuna ruhusu. Ni mtu ambaye yuko fair sana.
Anapoona gari zingine zina delay, anatusaidia sana kututoa wengine ambao tuna uwezo wa kwenda mbele na kuangalia usalama wa sisi madereva. Nashukuru sana kwa kazi nzuri anayoifanya na tunampongeza kwa kazi nzuri, na jeshi letu la polisi lote nawapongeza sana kwa kazi nzuri anayoifanya hii Kitonga yetu hii, kwa sababu ya kuepusha ajali ambazo magari mengine yanafeli, yanafanya nini. Yaani unajua hizi magari mengine unakuta unapanda na mtu gari yake haina uwezo, inafeli. Unapofeli yeye anakuwa sio yeye, ni gari tayari inakuwa imefeli yenyewe. Sasa anashindwa kujitetea. Hapa tunakuwa jirani. Kwa hiyo tunashukuru sana, anatoa jamu hii Kitonga. Tunampongeza sana, pongezi nyingi sana tunampa.
Mimi nikiamka asubuhi, cha kwanza naamka saa 11 kamili, dakika 10 za maombi. Baada hapo najiandaa kwa ajili ya kuja kazini. Kwa hiyo baada ya kufika kazini, cha kwanza kabisa naanza kupiga patrol naanzia mwanzo wa mlima mpaka mwisho wa mlima kuangalia kuna changamoto gani ambayo iko barabarani. Na nikikuta changamoto lazima niziondoe kwa haraka sana, kwa sababu hii barabara sasa imekuwa ni ina magari mengi mno kiasi kana kwamba ikiharibika gari moja tu na maana njia inakuwa ni moja, kiasi kana kwamba tayari ikikaa ndani ya dakika 10 tu tayari barabara inakuwa ishazidiwa, yani magari inakuwa tayari inakuwa ni jamu ambayo ina ya kutosha. Kwa hiyo ninachokifanya, kuna mnyororo maalum ambao mimi nilinunua. Kwa hiyo nachukua mnyororo na kuja hapa nafunga kamba, namuomba dereva anayepanda, jamani, naomba msaada wako tusaidie. Na bahati nzuri madereva hawana shida, ukiwaambia sababu wameshanielewa kazi yangu kubwa ni nini. Kwa hiyo wanafunga, tunavuta, tunaweka kwenye leba, baada hapo njia inafunguka, inaendelea kuwa vizuri salama. Changamoto iliyopo ni madereva wengi, yani madereva, unajua shida inayokuja ni madereva, kila dereva ana haraka. Na kuna magari mengine hayana uwezo wa kupanda Kitonga kwa dakika 10 15. Kuna gari hapa inapanda saa nzima. Kwa hiyo dereva ukimkuta namna hiyo, ukimwelekeza bwana, hebu paki pembeni, kwa sababu kuna leba nyingi ambazo zimewekwa Kitonga kwa ajili ya mtu ambaye ana uwezo anapaki. Wengine wanaendelea na safari. Baada ya hapo sasa wakati mwingine mtu akiwa ameshafanya kumforce kwa lazima, sasa wakati mwingine nikamblock, nikamsimamisha, nikasimamisha huku na huku, baadaye nikawaruhusu wao wenye uwezo waondoke, baadaye naambia basi hamna shida, na wewe endelea na safari. Kwa kweli najisikia furaha. Kwanza najisikia furaha na furaha, sio furaha ndogo, na furaha ya kutosha, kwa sababu kwamba bahati nzuri ambayo pamoja madereva wao kunipenda kiasi hiki tunachokiona, lakini bado hata ofisini kwangu kiongozi wangu RPC kwa kweli ananielewa sana. Ananielewa sana. Hivi ninavyokuambia, mwaka jana nilipata zawadi, mwaka juzi nilipata zawadi ya mfanyakazi bora, na mwaka jana nilipata zawadi ya mfanyakazi bora. Kwa hiyo najisikia macha, ndio maana hata ilivyokuja madereva kwa hivi, yani nimejisikia furaha zaidi.
Kiwango hiki.
Kwa kweli kutokana na hii yani kupata umaarufu wa ghafla mpaka mama yangu mzazi sasa amesilimu, amekuwa Mkristo. Mama yangu mimi ni Muislamu, sasa hivi kasilimu kwa Mkristo. Kwa hiyo ameanza maombi kiasi kana kwamba mpaka mwenyewe anaanza, yani mwenyewe sasa, yani mpaka najisikia raha.
Kwa nini amesilimu?
Babangu mimi ni Mkristo, mama mimi alikuwa Muislamu. Kutokana na tatizo hili mama amesilimu sasa kuwa Mkristo.
Ameona ni baraka.
Ni baraka kubwa sana.
Una ujumbe gani kwa mama?
Mimi kwa kweli mamangu namshukuru sana, ni mpenzi sana kama mamangu mzazi. Mungu ambariki sana kwa maamuzi aliyochukua, na mimi nitaendelea kumbariki vile vile. Unajua, ukitaka kuona raha ya dereva muelimishe. Yaani dereva hata ukimkamata na kosa muelimishe kwanza. Ukishamuelimisha atakuelewa vizuri sana. Hii sasa sisi kibaya zaidi unakuta mtu unamkamata mzee ambaye ana miaka 60, mpe heshima yake kwanza. Hata kama ana kosa, mzee shikamoo. Mzee umefanya 1 2 3. Mzee anakuelewa na anaweza kalipa faini bila shida yoyote, sababu kwanza umemheshimu umri wake, pili umemwelekeza kosa alilofanya, basi sababu hamna shida, faini niandikie. Tena kwa furaha zote. Na ndio maana madereva wengi wanaelewa. Siwezi kuandika faini kwa dereva bila kumuelimisha. Mlima Kitonga kuboresha kikubwa ni utanuzi wa barabara. Barabara ikitanuliwa tutafanikiwa kutoa hii jam kwa wakati sana. Kwa sababu wakati mwingine hivi unavyoona njia kuwa mbili, kiziba gari hapa dakika 20 tu na matari magari yako kizaidi ya kilomita 3 kilomita 4 ndani ya barabara. Kwa hiyo kikubwa tuombe serikali hii barabara itanuliwe ili tufanye urahisishaji wa watu waende kwa wakati.
Tuliona kuongeza nguvu hapa tuweke pikipiki, lakini ziko pikipiki mbili kwa sasa, ambayo in charge ndio huyu Meja anaitwa Marcus ambaye anafanya patrol kwenye mlima kupanda juu na kushuka chini, lakini ziko mbili, kuna mwenzake anasaidia naye. Lakini hata hivyo mpaka sasa hivi tumeongeza pia pointi kwa maana ya idadi ya askari kwa sababu ya kuongeza udhibiti, kwa sababu hapo nyuma hapa ilikuwa ni muda wote ni jamu. Kwa hiyo ili kudhibiti pia nataka sisi tuhakikishe kwamba kila eneo tunalisimamia. Sasa kama unavyojua baadhi ya madereva wa kwetu hawaogopi sheria, ila wanaogopa kuona askari. Sasa kuna wakati mwingine tunarespond kulingana na mazingira jinsi yalivyo, lakini tunachukua hatua kali sana kwa wale ambao wanakiuka. Wapo ambao bado sio wasikivu, analazimishwa kuovertake, eneo lenyewe kama mnavyoona ni hatarishi. Kwa hiyo tunafanya hivyo kwa makusudi ili kusudi tuweze kuboresha utendaji wa hapa ili madereva wapite kwa usalama na kwa wakati. Hata hivyo tuna mpango mkakati wa kuongeza pikipiki nyingine, kuongeza zaidi wigo wa doria kwenye eneo hili la mlima, ambapo kidogo changamoto ukiachia kidogo tu inakuwa kubwa. Kwanza ni usimamizi, tuko naye karibu na tumemtrain. Baada ya kumtrain ni mtu ambaye anafundishika, lakini pia yeye mwenyewe ana nidhamu ya kutosha, kwa sababu kazi yake anaifanya kwa moyo na kwa upendo. Kwa hiyo anafikiri na kutenda kama mwenye mali kwa maana ya kazi yake na wala anawahudumia. Kwa hiyo anatoa huduma bora kama ambavyo tungetegemea sisi viongozi wake. Kwa hiyo tunaendelea kumjenga zaidi kwa sababu anahitaji mafunzo zaidi, lakini bado kuna wengine ambao wenzake tunaanza kuwafundisha ili kusudi tuongeze wigo wa utendaji. Wito kwa madereva kimsingi ni kwamba kwanza wazingatie sheria za usalama barabarani, waangalie maeneo yote ambayo ni hatarishi, wasithubutu kufanya kitendo cha kulipita gari jingine bila kuona mbele ambako ni salama. Wapo ambao wanafanya hivyo. Hata hivi tunapita tumeshakamata madereva kadhaa barabarani ambao wanafanya ndivyo isivyo. Kwa hiyo tahadhari ni kitu cha muhimu ili kuokoa maisha na mali za Watanzania wengine ambao wanatumia barabara.
Mtazamaji, huu